Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na kama ninavyokuambia kwamba mafunzo wanapata ni kupitia Yagomba TV, hakikisha umesubscribe hapo kwenye batani yako hapo upande wa kulia utaona neno limeandikwa subscribe, kwa hiyo subscribe. Kuna video ambayo niliweza kuiweka ya jinsi ya kuweza kutengeneza mashine ya kutotolesha vifaranga, lakini hiyo video sikuzama kwa undani sana. Nimeona leo hii kidogo nisogee kwa njia nyingine zaidi ili uweze kupata kitu ambacho kilicho kizuri zaidi. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wale watakaoweza kupenda kunitafuta, namba yangu ya simu ni 0762956366. Ni 0762956366. Kama utapenda labda kujifunza kuhusu utengenezaji wa chakula cha kuku, magonjwa ya kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, kuelewa yani mambo yote yanahusiana na kuku kwa ujumla, unaweza kanitafuta katika namba hiyo ya simu ambayo ni 0762956366. Sasa kwa siku hii ya leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza mashine kwa kutumia box. Ni mashine ya kutotolesha vifaranga kutumia box. Box nazungumzia ni hili box. Hili box tunatumia ni kama kibebeo, tunasema ni kama kibebeo ambayo hili box ndio linakumbatia joto, hili box ndio linabeba mayai yetu, hili box ndio inafanya shughuli yetu ionekane kwamba ni mashine. Lakini sio lazima utumie box. Unaweza kutumia ndoo, ndoo kama hii ambayo nimekalia, au kubwa zaidi, au diaba au nini, yote inawezekana ikawa ni kama sehemu ya kibebeo ambacho ni kwa ajili ya kuweza kutoleshea vifaranga kama mashine yako. Sasa tunapotengeneza mashine ya kutolesha vifaranga, mtazamaji wa Yagomba TV, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuzingatie, na nikumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini nitafute kama utapenda kujifunza mambo ya kuhusiana na kuku kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366. Sasa kibebeo hichi ambacho nazungumzia, mahitaji kutengeneza mashine hii, tunahitaji kuwa na kibebeo ambayo ni box. Inawezekana ikawa dogo au kubwa, hii itategemea na namna gani wewe unataka kutengeneza mashine yako ya mayai mangapi. Kwa mfano mimi box kama hili ambalo naliona mtazamaji wa Yagomba TV ni box kubwa kidogo hii. Hili box hapa kwa haraka haraka naweza nikaweka mayai karibia 100 na yakaweza kukaa. Kwa hiyo naweza kutengeneza mashine yangu kwa mayai 100 au 80, 90 naweza kukaa. Haimaanishi kwamba hata mayai machache hayawezi kukaa, inawezekana. Sasa hatua ya kwanza ni lazima tuwe na box. Hii box ukiangalia ina mikunjo hii kama unavyoona hivi. Hii ni box. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima tuwe na pesa kama hii. Hii hapa ni shilingi 200, lakini inawezekana pia ukatumia shilingi 1 au shilingi 500. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza matundu, kazi yake. Lakini vile vile pia unaweza kuwa pia na kitu kama hichi au gundi aina yoyote. Hii ni gundi. Kazi yake kubandika. Kitu kama hicho, nadhani unaona, mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini vile vile pia unahitaji kuwa na wembe. Huu wembe ni kwa ajili ya kukatia. Kwa mfano unaona hapa nimekata, nimebandika hapa, alafu kusema nikate hivi nakata. Kazi yake ni kukata tu. Ni kazi ya wembe. Mahitaji mengine mtazamaji wa Yagomba TV, baada ya kuelezea kwamba gundi, kuna wembe, kuna hela, inawezekana ni ya duara, inawezekana ikawa shilingi 200 au 500. Kingine pia tunahitaji kuwa na taa, chemli. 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 Hii tunajifunza jinsi ya kutengeneza mashine hii kwa kutumia chemli. Kutumia chemli ndio tutajifunza hii mashine kwa kutumia chemli. Hii chemli kazi yake ni kutengeneza joto. Ili mayai yaweze kutoleshwa, tunahitaji kupata joto. Zipo chemli za aina mbalimbali, inawezekana zipo kubwa zaidi au zipo ndogo zaidi, na hii itategemea na kazi yake ni kutengeneza joto.
Na kuna joto ambalo tunalohitaji katika mashine yetu ambayo tunaitengeneza. Hiyo joto kwa watakaoenda kuendelea kujifunza wataweza kufahamu ni joto kiasi gani ambayo inafaa kwenye hii mashine. Katika hii chemli ukiangalia upande na ufunguo huu, mtazamaji wa Yagomba TV, kuna tundu. Hii tundu ni kwa ajili ya kuwekea mafuta. Unaweka mafuta ya taa, inatumia mafuta ya taa. Ukishaweka humo basi unaweza kuiwasha. Kwa hiyo nafungua vizuri uweze kuona mtazamaji wa Yagomba TV. Huu ni utambi. Huu ni utambi kama unavyoona. Utambi huu hapa, lakini kitu kingine katika chemli hii kuna hii kitu ni kama inaturahisishia kuweza kuweka mafuta yetu ili usimimine akamwagika. Kwa hiyo kwa urahisi zaidi unaweza kutumia dude hitch, unakiweka hapa, basi unamimina mafuta yako na mambo yanakuwa mazuri kabisa, inaanza kaingia mafuta taa. Kwa hiyo hii ni mashine tunatengeneza ya kutumia mafuta ya taa. Hii sehemu ya chemli kuna sehemu ya kuongeza hii, manake unaongeza utambi wako. Unapokuwa unaongeza ndivyo joto linakuwa kubwa, unapokuwa unapunguza joto linakuwa la kawaida. Kwa hiyo kazi yake ni sehemu ya kuongeza, na nikiongeza hivi unaweza kuona utambi kwa humu ndani unarefuka, unakuwa mrefu, na nikipunguza unaona inakuwa mdogo, unashuka taratibu taratibu. Kwa hiyo inategemeana na wewe unatakaje mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini hii ni kwa ufupi tu, nilikuwa najaribu kuonesha. Sasa hii ndivyo baadhi ya vifaa ambavyo tunavyohitaji kutengeneza mashine yetu. Lakini sio hivyo tu, bado tunahitaji kuwa na kitu kingine. Baada ya kuvitaja hivi, tunahitaji kuwa na aidha unaweza kutumia majani au kitu kinaitwa mapepele haya. Sijui nyinyi mnahitaji kwa huku kwa watazamaji wengine. Nikumbushe unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe. Tunajifunza jinsi ya kutengeneza mashine ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia box. Kwa hiyo lakini ni mashine ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia mafuta ya taa, kutumia chemli. Kwa hiyo unaweza kuona hii ni mavumbivumbi ya pumba, anasema hii kama pumba zile za mchele au mpunga anasema. Kwa hiyo hizi kazi yake tunaweka ndani, inakuwa kama kibebeo hivi, kama kibebeo. Unapokuwa unatengeneza mashine yako haitakiwi mayai yakakaa chini, kabisa ya box, lazima uweke juu. Unaweza kutumia majani au ukatumia hivi. Make sure umesubscribe kupitia YouTube channel. Hiyo ilikuwa nakuonyesha mfano. Sasa tunakuja hatua ya kufuata, lakini kuna vitu vingine pia vinahitajika, tutakuja kuvitaja hapo baadaye. Mtazamaji wa Yagomba TV, niseme tu atakopenda kunitafuta, namba ya simu ni 0762956366. Sasa hatua ya kwanza, unaona box langu hapa mtazamaji wa Yagomba TV ni kama limepasuka kwa hapa nani. Kwa hiyo tunaweza kufanya cha kwanza, inabidi tulizibe. Unaweza kalishona au ukatumia hiyo stapler yako. Sasa ni vizuri ukaweza ukalishona kama unaweza ukalishona. Lakini mimi kwa sababu ya mfano basi ngoja nitumie tu kwa shortcut. Tunalifunga hivi ili tusiweze kupata hewa isiweze kutoka, kwa sababu nasema ni kwa mfano, basi ngoja tutumie kwa mfano. Mtazamaji wa Yagomba TV, hakikisha umesubscribe na tunajifunza jinsi ya kutengeneza mashine ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia box. Unaona wembe unavyotumika kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo hii tunajifunza kwa njia tu ya kawaida, kutumia box, kutumia box. Mtazamaji wa Yagomba TV, sasa hatua ya kwanza, cha kwanza tunaanza kutengeneza box letu kwa ajili ya kutengeneza mashine. Na kama nilivyokuambia tutatumia pesa shilingi inawezekana imekaa 500 au shilingi ile moja ya zamani au shilingi 200. Tunatoboa matundu kwenye box yetu. Kazi yake hii ni kupima kwa ajili ya kutoboa matundu. Pima, tunakuwa na kalamu pia au penseli. Unashika vizuri, unaweka hela yako hapo kwenye nini? Unaweka usawa huu. Unachora. Kwa nini unachora hapa? Kwa nini unachora hivi? Kwa ajili ya kuweza kupata mzunguko wakati wa kukata tukate. Unaweza kaona duara hii jinsi ilivyo, mtazamaji wa Yagomba TV. Ukishachola hapo, tunakuja na sehemu nyingine ya pili. Tunageuza, tunachora tena kama tulivyochora hapo kwa usawa ule ule. Tunachora tena kwa nani yetu ile. Tunachora. Hakikisha umesubscribe mtazamaji wa Yagomba TV. Watakaopenda kujifunza ufugaji wa kuku, utengenezaji wa chakula cha kuku, madawa, tiba yote unatafuta katika namba ya simu ambayo ni 0762 956 366. Lakini vile vile pia baada ya kuna nini tena hapo, tunakuja tena upande wa huku mwingine huu. Unachora tena hapo. Mbona kazi ya hela ni kuchora. Kuja tena upande wa pili tena mwingine. Unaona imepita. Upande wa pili tena mwingine tunachora. Tunachora. Chora. Unakuwa makini kwa kuchora, kwa uangalifu. Mimi natumia haraka haraka hapo kwa sababu ili iweze kuendana na muda, mtazamaji wa Yagomba TV. Hakikisha umesubscribe. Kwa baada ya kuchora hapo, tunarudi kwenye wembe wetu. Kwenye wembe unapitisha pale pale ambapo ulipochora. Ulipochora unakuwa hauna uharaka zaidi pale ulipochora. Ukiangalia mtazamaji wa Yagomba TV unaona tumepata tundu la namna hii. Unaweza ukaona tumepata hii tundu hii. Hii tundu na kazi yake maalum. Kwa nini tunakata hivi? Kuna namna kwa nini tunakata hivi. Nitakuja kueleza hapo baadaye kwa nini tunatoboa hivi. Tunakuja kwenye upande ambao tena nyingine unachora, tunakata. Kisha tena humu na wembe wako. Yes. Unaweza kutumia kisu au kitu chochote cha ncha kali kuweza kukata, yote inawezekana. Kuna kiwango maalum cha joto cha hewa ambayo inatakiwa ingie ndani. Kwa mujibu wa kitaalamu, zaidi ya mils 400,000 za hewa inatakiwa ziweze kuingia. Ndio maana tunaweza kutoboa matundu yetu hapo. Kuna kiwango cha hewa kinachotakiwa kuingia kwenye mashine, na haya matundu kazi yake yanapitisha hiyo hewa. Kwa hiyo hapa tunatoboa matundu ili tuweze kusababisha mashine yetu kiwango cha joto kiweze kuingia hapo, ambayo kwa mujibu wa wataalamu ni zaidi ya mils 400,000 za hewa ambazo zinatakiwa ziingie. Kwa hiyo unaweza kaona hapa tumesha kutoboa tundu upande huu, ndio bado hii tunatoboa tena upande wa pili. Inategemeana unatakaje. Kwa mfano mimi nataka nitengeneze mashine zaidi ya mayai 100. Kwa hiyo kama unapata box kubwa zaidi, vile vile pia unaweza kufanya hivyo hivyo kuweza kuongeza. Unaweza kaona tayari tumeweza kutoboa upande huu, kutoboa upande huu, tumetoboa upande huu, upande huu. Mtazamaji wa Yagomba TV, kwanza kutoboa upande huu, kutoboa upande huu, unaweza kaona.
Hii sehemu ambazo unazoona hii box kama hivi nani, hii sehemu za kuziba kabisa. Kwa hiyo hata sehemu ambazo na sehemu za chini za huku, hii sehemu za kuziba kabisa ambazo zitakiwi kupitisha. Ndio maana nimenunua hiyo salt tape kwa ajili ya kuweza kutengenezea. Sasa baada ya kuwa tumetoboa hivyo, kuna hatua ambayo inafuata, mtazamaji wa Yagomba TV. Nikumbushe unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Namba yangu ya simu ni 0762956366. Ukipiga pale utaona inakuja jina la Deogratias Yagomba, na hii hapa ni Yagomba TV. Kwa hiyo baada ya kwamba asante sana pia kwa director ambaye director anaitwa Side. Asante sana. Sasa baada ya kuwa tumetoboa hivyo, hatua inayofuata ni nini? Hapa unavyoona hapa tumeshaandaa mayai yetu. Mayai yetu yapo hapa. Yako mengi kidogo, yako mengi kidogo. Lakini vile vile kama nilivyokuambia nina taa hii hapa. Lakini vile vile pia nina baadhi ya vifaa ambavyo nimeshavitaja mwanzoni tayari. Sasa baada ya kuwa tumeshaandaa, basi unaweza ukaipeleka katika sehemu husika. Sehemu husika ambapo unapotaka sasa wewe mashine yako uweze kufanya kazi yako. Kwa hiyo hatua inayofuata tunaanza, unachukua haya wanaita mapepele ya upumba hizi, unaziweka. Kumbuka pia jitahidi sana kama ikiwezekana pia unakuwa unavaa mask. Hii ni kwa ajili ya kufanya wewe kuweza kupata usiweze kuugua mafua. Dirisha inabidi tupunguze. Dirisha tupunguze. Basi baada hapo unaweka vizuri katika size moja, kwa sababu usipoweka katika size moja, mtazamaji wa Yagomba TV, unaweza ukasababisha kitu kingine tofauti kabisa. Lazima uweke katika size moja, katika level fulani moja, ili utakapoweka mayai yako yaweze kukaa vizuri. Basi baada ya hatua hiyo kwamba tumetengeneza, unachukua mayai yako unayapanga. Panga. Unapanga. Haya mayai yako humu ni mayai 60. Mayai 60. Kwa mfano tukihesabu hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, kuna 2, yako 61, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 1, 42, 43, 44, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 60, ngoja kwa 61, moja naona nimehesabu vibaya. Kwa hiyo ukiangalia kuna nafasi ambayo imebaki hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, unaona? Hata nikisema niweke huko.
Unaona? Kuna nafasi ambayo imebaki kabisa, unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba naweza nikaweka mayai 100 hata 50. Unaona? Yakakaa kama yako 60 zaidi ya 100 yakakaa vizuri tu. Unaweza kuona kama ni 60, maana yake ni kwamba nimeweka huku, nimeweka huku, nimeweka huku, nimeweka huku. Unaona? Kwa hiyo kuna nafasi nyingine imebaki huko. Yagomba TV, baada ya kuwa tumeweka haya mayai yetu hapa kama nilivyosema mwanzoni, kuna hatua ambayo inayofuata, na katika video ambayo inakuja nitazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na hatua inayofuata baada ya kuwa tumeshafanya maandalizi yetu hivi, na kuna baadhi ya vitu vingine tunatakiwa tuviweke humu kwenye mashine yetu, ikiwa ni pamoja na taa hii, lakini kuna mambo mengine pia yanatakiwa tuyafuate ili uweze kutotosha vifaranga zaidi vya kuku. Na hii unaweza kutotosha vifaranga hata vya mayai ya kanga, mayai aina yoyote pia unaweza kutotolesha. Sasa katika video inayofuata usikose, nitaweza kuzungumzia kuhusiana na nini kinafuata baada ya hapo. Ila kwa atakaopenda kunitafuta sio lazima, ila kwa yule ambaye atakayependa kutaka kujifunza, namba ya simu ni 0762956366. Hii ni kwa wale tu watakaopenda. Kama mtu hapendi basi.